Marekebisho au nyongeza chache ambazo zitaonekana ambazo tunaenda kufundishwa. Lakini nataka niseme tu kwamba katika semina hii tusijifanye wajuaji sana. Tusikilize na kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa. Kwa sababu unaweza kusema kwa sababu nilihudhuria semina iliyopita, kwa hiyo sina sababu ya ku concentrate hapa. Sio hivyo. Sikilizeni maelekezo kwa umakini. Pale ambapo unahitaji kuelewa zaidi, usisite kuuliza ili utolewe ufafanuzi, ili baada ya hapo tuweze kwenda kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi zaidi. Imeelekezwa kwamba safari hii kila kata kutakuwa na kituo kimoja, na katika kituo hicho atakuwepo BVR operator mmoja na atakuwepo afisa mwandikishaji msaidizi, mwandishi msaidizi atakuwepo mmoja. Ni mwandishi msaidizi, mwandishi atakuwepo mmoja, mwandishi msaidizi. Alafu na atakuwepo mtendaji au tuseme sio mtendaji, afisa mwandikishaji ngazi ya kata atakuwepo mmoja ambaye yeye of course naye ni kituo kimoja pale pale, tofauti na ilivyokuwa kulikuwa na vituo vingi. Kazi kubwa ambayo tunaenda kufanya ni kwenda kumalizia yale masalia yaliyokuwa yamebakia ya kufanya marekebisho. Kuna watu wengine pengine wamehama, sasa hivi tunaenda kufanya marekebisho, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kudisplay daftari kwenye vituo ambavyo wananchi waliandikishwa. Sasa kwenye kudisplay, mwingine anaweza kuona kwamba jina lake lilivyoandikwa pale limekosewa, atakuja kwenye kituo atafanyiwa marekebisho. Mwingine ndio hivyo tumesema kwamba pengine hakujiandikishia hapa, lakini sasa hivi yuko hapa, kwa hiyo atatakiwa kuhamisha taarifa zake kutoka huko alikokuwa zikaletwa hapa, ili wakati wa kupiga kura utakapofika asikose nafasi ya kupiga kura. Tunaomba wote hao watakapofika kwenye vituo tuwape ushirikiano, lakini vile vile tusichafue daftari, kwa maana unachafua daftari kwa kumuingiza mtu kwenye daftari ambaye hana sifa. Mtu anakuja kujiandikisha sio mkazi wa kata inayohusika. Kwa kuwa tunaenda kuchagua, uchaguzi ambao unakwenda kufanyika ni uchaguzi wa diwani, mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo ni lazima inatakiwa wale wanaoandikishwa waandikishwe kwenye kata ambazo wanazokaa. Kwa hiyo hilo lizingatiwe kuhakikisha kwamba wale wanaandikishwa ni wale wenye sifa, waliomiti vigezo vya kuandikishwa kwenye kata au eneo linalohusika. Nimeambiwa kwamba kutakuwa na mawakala katika kila kituo wa vyama. Wapeni ushirikiano watakapokuwa wamekuja kwenye vituo vyenu vya kuandikisha, mshirikiane nao vizuri. Hatutegemei kuona kunakuwa na changamoto, vurugu katika vituo. Lakini vile vile tuzingatie kwamba katika kila kituo tunajua sasa hivi kuna janga la corona. Kwa hiyo zimeandaliwa ndoo pamoja na maji ya kunawa na sabuni, na vile vile kutakuwa na mtu ambaye ataelekeza watu kabla ya kuja kuandikishwa kuhakikisha kwamba wanazingatia maelekezo ambayo yametolewa ya kunawa kabla ya kuingia kwenye kituo. Na Hiyo yote imezingatiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.